Nasema nini? Hiyo ni advantage, hiyo ni faida ya kuwa na watu serikalini. Kupitia UDT tutafahamu watu wengi wako wapi, wanafanya nini, ili tuwafuate, tuwape mawazo ya Makete. Inasikitisha, watu kama hao tunaowatafuta waje wafanye maendeleo nyumbani, tukianza kuwahusisha na mambo ya siasa tutakuwa tunavunja moyo. Mtu anafanya maendeleo, wewe unawaza ubunge, unawaza udiwani, unawaza vitu vya kipuuzi, unapoteza muda. Mshahara wa mkurugenzi mmoja uwezekano wa serikali inawezekana ni milioni 15, milioni 16. Akipiga mahesabu ya ubunge anaona vitu vidogo sana, ila anataka kufanya maendeleo nyumbani. Akisogea tu vita, ololi, anatafuta ubunge yule. Tunavunja mioyo watu, tunawavunja mioyo watu. Ninaomba kupitia UDT tuwatie moyo ndugu zetu, tutakao waomba waje nyumbani, waje wafanye maendeleo, tusiwahusishe na mambo ya siasa. Mambo ya siasa tuacheni wanasiasa. Kuna watu wengine ni wataalamu mioyoni mwao, wanapenda kusaidia nyumbani. Ukiwahusisha na siasa wanakimbia, hawataki kabisa kuchafuliwa majina yao, kwa sababu kuna watu wanafanya kazi nyeti serikalini, wasingependa majina yao yaanze kutajwa kwenye mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo niwaombe sana wana Matamba wa Wanji, watu wote wanaokuja kufanya maendeleo tuache wafanye maendeleo, huku ndio kwao, tusiwahusishe na mambo ambayo hayana msingi. Asanteni sana na Mungu awabariki.